Mtoro TV.
Huwezi kumuona mdangaji anadanga mchana. Wewe ukitaka kujua hapa Kahama kwamba hapafai kuna wadangaji usiku, shuka hii barabara kubwa inayotoka Phantom kwenda kule chini. Shuka nayo, kuna baa moja wakesho wako pale. Jana mimi natafuta daku, nikamwona binti mmoja ananifuata, we kaka, maana nilikuwa nimevaa hii hapa na truck. We kaka, nikageuka nyuma. Mambo, nikamwambia audhu billahi, Mungu wangu ya Rabbi nisamee Mola wangu. Utafikiri alikuwa anajua, na kweli kwenye mfukoni nilikuwa na 20,000. Yaani utafikiri anaziona. Jamani mtusamee, tuna wake. Tunasomesha jamani. Walai kama wanawake wanajiuza. Au nasema uongo? Sasa mimi hadi mimi shehe jamani, eh? Hadi mimi shehe. La ilaha illallah. Inna lillahi. Na wanajua kuzikamua. Hiyo sauti niliyoisikia sijawahi kuisikia. We kaka. Ehe. Wao wanasema turasangira nzira ni tusangiri mbamba. Nikamwambia hivyo, turasangira nzira ni tusangiri mbamba. Tutachangia njia lakini sio hii chakula changu mfukoni. Sitoi ngo. Waita tu we koko. We baba, majina yote maliza. Najua unataka mzigo, sitoi. Na kuna wanawake wako kwenye ndoa lakini wanahesabika ni wadangaji kwa sababu ya namna wanavyochukua hela za waume zao. Kuna wanawake wako hapa, mume akiishiwa hela na wenyewe anaondoka. Au nasema uongo? Yaani mume akiishiwa tunaye huyo. Nimechoka mimi. Unanilisha maharage kila siku. Mke wangu ndo hali. Hali gani? Hali vitu gani? Naenda nyumbani ukipata hela nitakuja. Mimi sikuja kupata tabu, mimi nimezaliwa kwa ajili ya kuchuna. Ndio maana unakuta wengine siku hizi wanacheko yao, unasikia he he. Sura nitavumilia, kikubwa mshiko. Ah. Yaani hata uwe na sura mbaya kama ya marehemu Remo Ongala, maana Remo Ongala aliwahi kujitangaza atavumilia, lakini kikubwa uwe na nini? Na ni waongo. Unaweza kuwa na sura mbaya alafu nakusifu baby wewe ni handsome. Eh! Alafu na wewe ulivyo mjinga, je, baby mimi ndio maana wanawake wananitonga. Hawafati sura yako mbovu, wanafata mzigo. Kuna wanawake wananusa hela, mwanaume mwenye hela wanamjua. Wananusa. Na kuna wanawake Tanzania hii kama una hela usijisumbue kwenda kumchumbia. Usijisumbue. Na nyinyi wanaume nao mna matatizo yenu. Kwa nini unaenda kwa mwanamke ambaye wewe humuwezi? Hivi wewe kweli uende kumchumbia Wema Sepetu? Wewe ni wa kumchumbia Wema, wewe utamuweza Wema wewe? Au uende umchumbie Kajala, wewe unamuweza Kajala? Au mimi niende tu kokolo kokolo. Peperu peperu. Puka hapo kwa Kajala I love you, naomba nikuoe. La haula. Nitamuweza mimi? Sababu wale wanataka uwe na mzigo wa kuwatunza, mafuta yao ya kupaka tu sio haya ya shilingi 7,000. Wakati hiyo 7,000 mimi na wewe ndio msosi wa kutwa nzima. Au unasema uongo? Kwa OAENI MNAOFANANA NAO mtakufa kwa stress za mapenzi mnazitaka nyi wenyewe. Wewe unachoma chips unaenda kumwoa mwanamke ambaye mafuta tu anapaka 70,000, utaweza wewe? Ndio pale akianza kwambia baby mafuta yameisha na mafuta yangu ni 70,000. Unaanza wewe mtu, wewe mwanamke mbona una imani? Wewe si ndio uliyataka? Oh, unaifanana naye. Kama hivi si watu wakagunga, tunaona wanawake wanaofanana fanana kagunga kagunga vile. Maana Kagunga kule hamna gari, hamna umeme. Kagunga kule kwetu kama hakuna mboga anazunguka tu pale banda, anachukua kisamvu kile. Kinatwangwa, mawese hakuna, mnatafuta mnyemwe. Mnaujua mnyemwe? Sisi watu wa Kigoma ndio tunajua mnyemwe. Mnyemwe ni mabaki ya mawese. Yaani baada ya kukamuliwa mawese yale yanabaki inaitwa mnyemwe. Ni mafuta mazito sana. Yaani ukipewa ule ni mtu amekutiana, lakini yakiungwa kwenye kisamvu hivi. Unakula na ugali wa kivunde. Mnajua ugali wa kivunde? Nyange hapana, kivunde kile cheupe kile. Sasa hawa wanawake wa mjini wanaweza kula hivyo? Na wauliza wanaweza kula hivyo? Hauna hela, kumbuka ajiongeze. Mume wangu leo hali ni mbaya. Hii ni hali ya kawaida. Aingie porini atafute msusa ile majani ya maboga. Maana vijijini haya ununui. Huko hadi majani ya maboga watu wananunua. Kama hadi miogo inauzwa siku hizi. Unakuta watu wanaweka visate vile miogo. Na watu wanakula sana, unakuta mtu anakula anakunywa na maji. Nilikuwa na amnavyo, acha uongo, sio amnavyo, ulikuwa na njaa.
Hamu si ungekula kimoja, hamu unapiga vinne, vipande vinne ndio hamu hiyo. Watu wengine wanafiki. Eti anakula vipande vinne, alafu sema alhamdulillah kwa namnavyo kweli. Ili watu wajue amekula kwa hamu. Uongo. Hali ni mbaya. Dagaa za Mwanza zamani tulikuwa hatuli, nasema uongo. Walikuwa wanawapa kuku. Sasa hivi watu wanagombania sokoni.
Hii ni Mtoro TV.